Akizungumza baada ya mazishi hayo, Mheshimiwa Castico amewataka wazazi kuwapenda na kuwahudumia watoto kama ilivyo kwa mashirika ya kulelea watoto mayatima. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na wananchi ili kuhakikisha kila mtoto anapata huduma zote muhimu, kwani mtoto yatima ni mtoto wa jamii nzima. Amelishukuru shirika la kulelea watoto SOS kwa ushirikiano uliotoa katika maziko ya marehemu Hamis na kuwataka wafiwa wote kuwa na subra katika kipindi chote cha msiba.
Tunapoona watoto mayatima ni wetu wote, hakuna mtu anayependa afiwe na wazazi wake la alelewe pahala. Kwa hiyo na sisi tunaanza kushirikiana waliotokezea kwa ndugu zetu wale waliotoa pesa za kumsomesha, hawakujua kama angekufa kabla ya lengo lao kutimia, lakini ndio wamejitahidi mpaka hapo alipofika. Na mimi na ndugu zake na watu wengine, na Mungu aendelee kuwatia moyo na kuwatilia nguvu ili muendelee kuendelea kumwombea, na nyinyi pia muendelee kukaa kwa amani na salama.
Kwa upande wake, mama mlezi wa tawi la SOS Nairobi, Nasi Gichem, amewataka wafiwa kupendana na kupokea msiba huo kama Mwenyezi Mungu alivyopanga.
Sisi desturi yetu, kukiwa na msiba kama huo, mtoto hafai kusafiri peke yake. Mi ni mama Kenya, kwa hivyo lazima ningesindikisha Hamisi na dada zake ili niweze kumfikishia mama yake. Hiyo ndio desturi yetu. Kama kungekuwa na uwezekano wa mama wote wa SOS Kenya wangejaa hapa, lakini walituma salamu na pole nyingi sana kwenu.
Marehemu Hamis Haji Machano mwenye umri wa miaka 21 amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi nchini Kenya alipokuwa akisoma masomo ya uhandisi wa viwanda nchini Ujerumani. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.